Pamoja na teknolojia mbalimbali za mazao yetu ya horticulture, ni mazao ya bustani, ikiwa ni pamoja na mazao ya mboga mboga ambazo tuna aina mbalimbali za mboga ambazo tumezigundua katika kituo chetu na tunakuja kuzionyesha kwa wakulima ili waweze kuona zinazoweza kufanya vizuri shambani. Kama unavyoona hapa kuna mchicha aina wa keri, kuna nyanya, tanya, hali kadhalika kuna mchicha mwingine ni wa kodi na mboga nyingine za majani. Lakini vile vile tuna aina za ndizi zinaitwa Taliban ambazo tumezigundua mwaka jana, zimesajiliwa na kutambuliwa na TOSCI kama unavyoona kule. Hizi zenyewe ni aina mbegu ya ndizi ambazo zinafanya vizuri na zimekuja kwa ajili ya kukabiliana na changamoto ya magonjwa ya ndizi hasa kwenye aina ya mshare. Kwa hiyo hizi ndizi za Talibans ni ndizi ambazo unaweza ukatumia ukapata ladha ya kupika ile wanaita machalari kama ladha ya mchare, lakini ni jamii ya matoke ambayo imeboreshwa. Na tunaonyesha hatua ambazo mkulima anataka kufanya ili aweze kupata mkungu mkubwa wenye tija kama ule pale. Lakini pia tuna viungo vya aina mbalimbali ambavyo kama unavyoona mafuta ya viungo yako pale, na ukienda pale unaona tuna miche ya viungo ambayo tunawapa wakulima kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio katika mashamba yao ili waweze kuona namna inavyoweza kufanya. Pia tuna idara ya post harvest, yani yale mazao ya baada ya kuvuna mazao yanayochakatwa. Tunauza unga wa mchicha. Mchicha hapa tunatengenezaga unga tunauza, tunao kwa ajili ya kuongeza uelewa wa wakulima kwamba mchicha sio tu kwa ajili ya kula mboga, lakini unaweza pia kutengeneza unga na vitu vingine, na hata biskuti za mchicha tunazo. Hali kadhalika tuna wine ya beetroot, kwa maana kama tunaita beetroot, tunaweza tumejaribu kutengeneza wine ili mtu anapotumia aweze kuona kwamba kumbe akiwa na mabeetroot akikosa soko anaweza kuongeza thamani kwa kutengeneza juisi ambayo inaweza kukaa muda mrefu, wine ambayo inaweza kukaa muda mrefu na akauza kwa thamani kubwa zaidi. Kwa kifupi tuna mazao ya namna mbalimbali hapa kwetu kituo cha horticulture Tengeru, tunasema TARI Tengeru, ambayo tunaamini wakulima wakifika hapa wanaweza kupatia maarifa ya kutosha na wakaongeza kipato chao na pia uelewa katika shughuli za kilimo.
Jina naitwa Omari Rajabu, ni mtafiti kutoka TARI, kituo cha utafiti cha TARI Tengeru. Tuna aina nyingine ya mchicha, tuna mchicha pale aina tatu. Tuna mchicha aina ya kwanza, tuna mchicha wa kawaida ambao unaitwa nguruma. Hiyo nguruma ni ya siku 21. Unalima kuotesha mpaka kuvuna, mchumo wa kwanza ni siku 21. Kwa hiyo inamsaidia mkulima kupata kipato mapema. Alafu hiyo nguruma una uwezo ikakaa shambani zaidi ya yani kuanzia siku ile ya 21 mpaka miezi 6 shambani. Kwa hiyo inaweza kukaa miezi 6 shambani. Unatoka ukifanya mkulima ni unakata kile kinywelea cha juu ambacho tunaita ni apical dominance, unaikata juu, ule mchicha unatanuka. Kwa hiyo anaweza kuchuma mara kwa mara ndani ya miezi 6. Kwa hiyo ni mzuri sana kwa wakulima wetu. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo tumewaletea wakulima waweze kuiona. Mchicha mwingine tunao pale mchicha aina ya keri, ambao mchicha aina ya keri ni mchicha ambao ni mchicha lishe ambao una madini mengi, unasaidia sana kwa watoto na wazee kwa sababu vile vile una madini ya zinki ambayo inasaidia sana. Kwa hiyo tunauchanganya kwenye mahindi. Ule unakaa shambani miezi 3, sio kama huu mwingine. Ule unakaa shambani miezi 3 mpaka kukomaa. Ukishakomaa, ukishauvuna unachanganya na mahindi, and unapata unga wa lishe. Kwa hiyo ni mzuri sana kwa kipato, kwenye makampuni wanahitaji. Kwa mkulima anaweza akaja kwetu tukamuunganisha na makampuni, akaingia mkataba, akazalisha hizo mbegu, akauzia kampuni. Kwa hiyo ni mojawapo tena ya kumsaidia mkulima ambayo hana kipato kwa kweli. Tuna aina nyingine ya tatu pale ambayo ni aina ya poli. Hii aina ya poli ina matumizi mawili. Hiyo unaweza ukaichuma ndani ya siku 21 ama ukaitumia kama mbegu. Yaani inatumika mara mbili. Nayo ni kama hiyo akeri, kwamba nayo inatumika kama lishe ama kama chakula cha kawaida, kama mchicha wa kawaida. Kwa hiyo unaweza kuchuma ndani ya siku 21, then ukaiacha mpaka miezi 3 ukachuma mbegu, ukachanganya ikawa lishe.